Kwa hiyo nasubiri kwa hamu siku ya leo itakuwaje. Nimetokea moja kwa moja kutoka Mwanza, nilikuwa nafanya show ya Wasafi Festival. Nimemaliza show usiku sana kama mida ya saa 11 straight nikaenda airport, nikapanda ndege, nimetua sasa hivi hapa na niko tayari kwa sababu kwa burudani ndugu zangu Burundi. So tukisema watoto jitokeze kwa wingi, tufurahi kwa pamoja. Asante sana.
Shukuru kuona mpo hapa sisi wote, afu tunashukuru tena, tunafurahi sana kumpokea ndugu yetu Diamond. Kama nilivyosema, sio mara ya kwanza nakuja hapa, nadhani tu ya pili au ya ngapi hivi, kama ni ya pili. Alafu mimi mwenyewe na mimi nilikuwa natamani tukutanane, leo tumeonana. Karibu sana kaka, feel kama uko nyumbani, hapa ni nyumbani, karibu. Nadhani mengi zaidi ilikuwa ni kuona kwamba umefika. Labda kuna watu wengine walikuwa wanasema labda atakuja, hawezi kuja, lakini sasa hivi wameshaona umefika hapa, karibu nyumbani sana. Alafu mambo mengine tutayaona huko kwenye stage huko. Haya, shukrani.
Nafikiri kikubwa mimi ninachokifanya ni kuongeza bidii katika utendaji wangu wa kazi na kuhakikisha kwamba naifanya Afrika Mashariki inakuwa proud. Kwa sababu muziki wangu mimi ninachofanya sifanyi tu kwa sababu yangu, nafanya kwa sababu ya kumfanya kila mwana Afrika Mashariki ajivunie na kila Mwafrika aseme kama kuna kijana kutoka Afrika anajitahidi sana kupambana kuleta sifa na heshima katika bara la Afrika. Na chingine kuhusiana kwenye show, nafurahi Burundi kuna wanamuziki wazuri wengi sana wanafanya kazi nzuri sana. So mimi nafikiri watu wafike na wapokee, wajiandae kwa burudani za wasanii wote. Si tutenganishi kusema sijui umetoka huku umetoka huku. Sisi wote watoto wa Afrika Mashariki na lengo letu ni kufanya kazi bora kwa ndugu zetu wa Afrika Mashariki na dunia kote. So sisi kama wasanii tutajiandaa kufanya show nzuri, wao mashabiki wajiandae kushangilia na kuimba na sisi. That's all I can say. Bro, mimi niko vizuri. Me, I was born to work. Yani nakanyaga kweli kweli. Nikikwambia Ijumaa iliyopita nilikuwa niko Muleba, Jumapili nikaenda Tabora, Jumatatu nikaingia Dar, Jumanne nikasafiri usiku, Jumatano nikawa niko Uganda. Kuingia Uganda usiku nikawa na pre party, kesho yake Alhamisi nikafanya show. Baada ya show usiku nikawa tena na pre party, I mean after party. Ijumaa nikasafiri nikaingia Mwanza. Nilipofika Mwanza Ijumaa ile tena nikawa na shughuli nyingine, nikawa na pre party. Jumamosi nimefanya show, Jumapili niko hapa. Yaani non stop. Yaani mimi mwili wangu uliuaga tu hivyo. Yaani unaweza tu kufanya. Na kuhusiana na wanamuziki kuperform, kiukweli hata mimi natamani wanamuziki kuperform niwaone. Napenda kutazama show kwa sababu na mimi nikitazama kuna vitu najifunza, na mimi najifunza vitu kutoka kwao, vitu ambavyo na mimi kesho na kesho kutwa vitanisaidia na mimi kuwa bora katika kazi zangu. Na kuhusiana na muziki ya wanamuziki wa Burundi kuto kupigwa sana Tanzania, mimi nafikiri milango ipo wazi kwa sisi Wasafi Media, kwa sababu Wasafi Media tulianzisha kusupport watu wote wenye talents. So wanamuziki wa Burundi wasikae nyuma, wasiogope. Ile ni TV yao, kuna radio sasa hivi pia ni radio yao. Mtu akiamini na kazi nzuri asiogope. Mawasiliano yetu yako wazi, namna ya kuwasilisha nyimbo au kama mimi niko hapa na timu nzima, watu walete nyimbo zao. Romy Jones ndio mkuu wa idara ya muziki Wasafi Media. Romy Jones ama RJ kaka yangu, lakini pia ni official DJ wangu. Yeye ndio mkuu wa idara ya muziki, nyimbo pale kupigwa, nyimbo kupitishwa. Ina maana kama tena, kwa sababu yuko hapa hapa, ni vizuri mleteni kazi zenu zote, inakuwa ni rahisi. Akifika Bongo yeye balaa linakuwa zito. Milango yangu iko wazi. Amiri afisha kufanya kazi. Nilimsahau, amebadilika, amekuwa na pesa nyingi sana. Alishafanya kazi, ni miongoni mwa producer wazuri ambao Najivunia kufanya naye kazi, na mimi sibagui msanii yoyote. Msanii mwenye atakia tu ajiamini, aje na kazi yake, ila nyimbo ikiwa kali tunafanya, kama sio nzuri sifanye. Leta nyimbo unajua kabisa hii nyimbo hiti. So tunaanza tena kusumbuana nyimbo sio hiti, au tukaanza kupromote kitu ambacho sio kikali, ni uongo. Kama mtu ajua mimi na ngoma yangu ikali au vipi bwana? Njoo na idea yako, ngoma kali, tutakufanyia verse, tutakufanyia kama nini, then we take it from there. Yeah.
Wote wakatumika ma hit song. Ikitumika nayo inaweza kuwa bora zaidi, kwa sababu hao wawili wakitumika ngoma lazima iwe hit. Asante.
Eh? Sasa?
Wakitumika ngoma hao wawili lazima iwe hit song. Kwa hiyo wakitumika na wewe itakuwa hit zaidi ya hit.
Hapo wao tu. Mimi yani fresh. Nikijaga mara nyingi sizungumzi kwa ubaya, kwa uzuri tu. Kuna msanii hapa anaitwa Lolilo. Lolilo anakuwa gogo chapu sana. Kiniona nimekuja tu faster, anajua kujisogeza. Yaani anajua kukaa karibu yani. Unajua wakati mwingine kama nimefika hapa mimi mtaa sijui. Kwa hiyo ni ngumu sana kusema nitakutafuta mtaa gani. Kwa watu wanapokuja tusikae nyuma, tusiogope. Kwa sababu naamini mpaka wamekaa hapa wana talent sana. Si ndio? Kwa kama talent wasiogope, kama na management yao wao wenyewe waende front. Masuala kujiweka nyuma ndio yanachelewesha. Yeah.
Icyo twovuga twabivuze, twaryohewe kumubona ari ngaha, kuko n'ubwa mbere tuzoba tugiye kuduga turi kumwe kuri stage, so byaturyoheye cyane. Umva n'ibyifuzo umuntu yari yifuza, umva na kamwe ntangere hama mu masaha aza turabe ukuntu tuza gukora ibikorwa, turabe ukuntu twoduza ibendera ryacu. Ego. Ibyo si iby'iwanje jewe kuvuga ngo tuzokorana iki. Kimwe gusa bishobotse umuntu tugahuza twakorana ikintu, mugabo sinibaza ko icyo kibazo. Ego.
Ngira ngo na Sat-B arafite icyo bavuga.
Icya mbere nobaza nkashimira kwanza Brarudi kuzana umuririmbyi akomeye w'icyitegererezo. Ama ikindi niseme kwa Kiswahili, karibu tena kwetu Diamond Platnumz, nafurahi kukuona, a great artist, msanii ambaye mfano mzuri East Africa. Nafurahi kukaribisha kwetu, welcome again. Ama kubyerekeye twebwe turi ngaha, turi abana banyu, icyo tuza gukora ni ukwerekana ko mu Burundi mufise abaririmbyi beza. Sawa, merci.